Wema.
Nikasema nijuai hapala. Mida gani unachomoka?
Hapa nasikilizia
Eh.
mida fulani hivi ya jioni.
Ndio maana nimekuja hapa na kofia yangu. Hata kama mkurugenzi akiona anajua kabisa hawa vijana wangu. Eh.
Sijakuelewa sasa hapo.
Eh?
Mimi simekuambia na trip ya kupeleka mzigo hivi.
Si ndio Mwanza? Eh, ndio na mimi nataka niingie Mwanza one time.
Naona ingia Mwanza.
Eh.
Basi sawa, tunaweza tukakutana huko.
Tukutana tunaondoka wote. Hii safari wewe, mguu wewe, mguu mimi. Stori nyingi.
Yaani kivipi?
Eh. Wewe unasafirisha mizigo kwenda Mwanza? Mimi naingia Mwanza.
Sasa manake na unaenda kama mzigo.
Ah, mimi mwanangu. Kwa hiyo kwenye mizigo yake mimi nakuwa staff.
Sasa hii ni kampuni ya kusafirisha mizigo, si kampuni ya kusafirisha watu.
Nisikilize sasa. Yaani wewe unataka kuniambia mimi hapala sijui?
Unaijua.
Mimi hapala naijua vizuri mpaka wanapewa tuzo ya kwamba wao ndo wasafirishaji mizigo Tanzania namba moja, kampuni ya kizawa naijua vizuri. Huyu mwanangu anasafirisha mizigo anaelekea Mwanza. Mimi mshikaji wake naenda kama stafu.
Sasa inaonekana wewe dhamira yako mbaya kwa huyu mwanao. Huyu wewe ni mwajiriwa na ofisi inakuwa na mkuu.
Kwani wewe unachongangania? Kwani wewe ndo mwanangu mimi? Wewe ndo mshikaji wangu?
Mimi nakuonea huruma wewe.
Sio unanionea huruma, wewe umekalia hivi, umekalia Mwalilola, mimi siongei na wewe, naongea na mchizi wangu, mchizi kichizi. Sikia ndugu yangu. Mimi ninachokuambia wewe, wewe umesema unatoka hapa mida mida kidogo. Nipo nasikilizia juisi ya miwa wanauza wapi maeneo haya?
Lakini Nanga anachokuambia mchizi ni kweli.
Ah, yaani naona nitupa mimi.
Yaani siwezi kusafiri na mtu tofauti na mzigo.
Ah, kwa hiyo unanikataa mimi, si ndio manake?
So kama
Wewe umepata kazi unaanza nyodo. Wewe umepata kazi unaanza nyodo, na ndio maana watu wanasema Mswahili mpe kazi tujue tabia yake.
So hivyo.
Wewe umepata sasa matako analiambwata. Ah, sawa sawa, wewe umenikalia mimi hivi, haina shida. Kuna siku Mungu atanipa na mimi. Wewe si ndo haya sawa, kama hao hapala wanakufanya wewe usafiri uwakatee ndugu zako, haina shida. Haya basi mimi niacheni Dodoma.
Mimi sitaki kusafiri na mtu mwingine babu.
Atufanye mimi kama kifurushi, atufanye mimi kama kifurushi.
Sasa wamwaje kifurushi bwana na wewe?
Kwa hiyo mimi unanikataa.
Sikiliza Nanga. Mimi nikusaidie.
Wewe mnafiki, usiongee chochote. Wewe mnafiki, usiongee chochote. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Nauli ya wewe kwenda Mwanza, lakini ujue na usaidie huko.
Mimi nakwambia ukweli wewe. Haina shida. Mimi Mungu atanilipia. Yaani kama unanitupa mimi kusafiri, wewe unaenda Mwanza. Mimi basi niacheni Dodoma, kuna shida gani mimi mkiniacha Dodoma?
Mimi naenda kiofisi sasa.
Wewe ukienda kiofisi, mimi si naenda kusafiri, naenda kuangalia ndugu zangu, kuna shida gani? Wewe si unasafiri na ofisi yenu. Mimi mkinishusha Dodoma kuna kazi gani hapo? Wewe mnafiki tu, mnakalia roho mbaya, ndio nyinyi tu. Mkirogo mnakuja kusema watu wakorofi.
Usiende kuniloga kweli sasa.